Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo, you do unimaginable things. You are indescribable God.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Ni sabato nyingine tena, ametufikisha Jumapili njema, ametupatia nguvu, ametupatia uhai. Tunasema ni asante, wacha akazidi kupokea sifa, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. So nawakaribisha nyote popote mlipo, karibuni tena katika channel yetu ya New Grace Prayer Center and Church, na tutaka tupate leo mahubiri yetu ambayo yatatujenga sana na yatabadilisha maisha yetu kwa njia moja ama nyingine. So popote ulipo, naomba ukaweze kuketi vizuri. Ikiwa kuna jambo unafanya, ukaweze kuacha na kuconcentrate, kuweka sikio lako kusikia neno na jicho lako kutazama runinga yako, ndiposa tukaweze kujua Mungu anatuambia nini kuhusiana na siku ya leo. Nashukuru sana kwa wale ambao ni returning subscribers wetu pale YouTube. Nasema ni asante sana. Zidini kufuatilia vipindi vyetu na mahubiri yetu, na wale ambao ni wageni wapya katika hii channel, tunaomba mkaweze kutusupport katika kusubscribe katika channel yetu, na Mungu atazidi kuwabariki, Mungu atazidi kuwainua. So leo tunaenda kupata maandiko yetu ambayo yanatoka katika kitabu cha Wagalatia, mlango ni wa 6. Wagalatia mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Tutaanzia hapo tusikie ni nini Mungu anaongea kuhusu sisi. Wakati tunakaa, tunafaa kukaa vipi? Tunavyoishi katika society, tunafaa tukae vipi? Tunavyokaa kanisani, tunafaa tukae vipi? Tunavyokaa pale nyumbani kwa plot, tunafaa tukae vipi? Tusikie maandiko yanasema aje. Tunavyorekebishana, maana kila mmoja anafanya makosa. Tujue tutarekebishana vipi, tutaishi vipi. So hayo ndiyo mafunzo yetu ya leo, na kabla hatujaingia katika mafunzo, ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa Israeli, mtakatifu wa takatifu, maana wewe ni Mungu. Angalia Roho Mtakatifu, nachukua fursa hii na kuja mbele zako Baba siku hii ya leo. Angalia watoto wako wamekaa wanataka kupokea neno lako popote walipo. Roho Mtakatifu Mungu wangu, naomba neema yako ikawatoshe na nguvu zako zikawatoshe. Tunakatana na kila nguvu za confusion na interruption ambazo zinaweza kuja kuwapata wanaposikiza neno, tunakemea zikaweze kushindwa. Neema yako ikainuke na kutawala, maana wewe ni Mungu. Wakati neno linaendelea kupita, Roho Mtakatifu, wacha wakaweze kubarikiwa na kuinuliwa, maana wewe ni Mungu. Wacha ili neno likaweze kujenga na kubadilisha maisha yao, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Zidi kutenda na kutamalaki, maana wewe ni Bwana. Asante Yesu, asante Redeemer. Ani kwa Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba, amen, amen, amen. So karibuni sana katika maandiko yetu ya leo, na yanaenda kutoka katika kitabu cha Wagalatia, mlango ni wa 6 mstari kuanzia wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: ndugu zangu, mtu akigalifika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Maandiko yanatuambia nini? Yanatuambia hivi, wakati unamuona mtu amefanya kosa ama mtu ameenda katika njia ambazo hazifai, tunafaa tumrekebishe katika njia ya upole.
Tunafaa tumrekebishe katika njia ambayo hata yeye mwenyewe akiangalia atasema kweli, hapa nilikuwa nimefanya makosa na nimeitikia kweli nimefanya makosa na ninaomba msamaha na nitajirekebisha. Tusimrekebishe katika njia ambayo ni hasira, katika njia ambayo ni kama sisi hatutendi dhambi. Maandiko inakataa, maandiko inatukataza tusirekebishane katika staili hiyo, maana tunaporekebishana katika staili kama hiyo, utapata pia wewe huenda ukatenda kosa katika kumkosoa mwenzako, ukajipata pia wewe umeingia katika kosa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, nitarudia tena. Ndugu zangu, mtu akigalifika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho, mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. We have people out here ambao wanaonanga wao they don't make mistakes. Ukipata wakirekebisha wengine, pata mtu anakuambia kwani wewe utumiange akili? Ukifanya hii kitu ulikuwa unafikiria nini? Tumianga akili. Anasahau pia yeye kuna wakati anafanyanga makosa. Je, hiyo wakati akwange ametumia akili? Wapata wengine wanakuwa wakali, wengine mpaka wanachapa wengine kwa kuwarekebisha, wengine wanatumia matusi. Mungu anakataa turekebishane kwa upole. Mtu akikukosea mrekebishe kwa njia ya upole, bali si katika hasira, bali si katika mambo mengi mengine ambayo hata yastahili. Mstari wa pili inatuambia vipi? Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Tuchukuliane mizigo. What does that mean? Kuchukuliana mizigo ni kuelewana. We need to understand each other in times of problems. Wakati mwenzako ako na shida, unafaa umwelewe. Si unaanza kusema ah, huyu alikuwa anajifanya. Sasa acha apambane na hizo shida zake. Hapana, shida yake ni leo, yako hujui itakuja lini. Yake ni hiyo umeona, chenye kitakupata kesho wewe hujui. So tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi wenyewe, tukielewana. Usichoke mwenzako, alikuwa na kazi, hana kazi, sasa hii hana chakula, ni mtu wa kushinda kukusumbua. Oh, nichoteeko kaunga, oh, nipeko nini. Usimchoke. Mungu atamsaidia, atapata tu kazi kesho na ataendelea na maisha yake, hata kusumbua forever. Lakini wewe unapoanza kumuongea vibaya, unapomchoka, inakuwa ni dhambi kwa Mungu. Maana kesho wakati wewe utapata shida, utahitaji mtu wa kusimama na wewe. Nani atasimama na wewe? Je, wenzako akikuchoka, wewe utasikia vipi? Imagine kuna watu unategemea mahali, unajua wewe niko kwa shida, sasa hawa rafiki zangu ndio watanisaidia, au ndugu zangu na dada zangu ndio watanisaidia. Then waanze kukuchoka. Hawapiki chakula, umeenda kukula hakuna chakula, hawapiki. Nasema huyu ametuchokesha, enda kule kwake. Bwana Yesu asifiwe. So hilo ni jambo ambalo listahili. Tunafaa kuchukuliana mizigo sisi kama sisi. Iwe mmoja wetu ako na financial problem, we need to help him or her. Akiwa na emotional problem, akiwa na spiritual problem, tunafaa tusimame na yeye, maana hakuna watu wengine. Akiwa na furaha alikuwa na sisi, akiwa na kazi alikuwa na sisi, akiwa na ndoa alikuwa na sisi, amepata msiba, wakati hakuwa na msiba alikuwa na sisi. Then in times of problems, mnataka aende wapi? Mnataka afanye nini? Doesn't make sense. We need to deal na hiyo situation yake mpaka to make sure imeisha, amerudi kawaida, maisha yake imerudi normal. Maana sisi ndiye watu ambaye amekuwa akikaa na sisi. But si hivyo, watu hataki kuchukuliana mizigo. Mtu anakupenda wakati unamsaidia tu, wakati uko wewe ni wa msaada kwake, ai, anafurahi kabisa, anakuambia wewe ni mtu wangu.
Wewe ni mtu wangu, sitawahi kuachilia, sitawahi fanya nini, kwa sababu kuna kitu anapata kwako. Lakini ikifika ni wakati wako wa yeye akusaidie, anasikia umekuwa mzigo kwake. It doesn't work like that. Kama ni urafiki, that is what we call fake friendship. Kama ni uhusiano wa familia, hi my brother, my brother, my brother, wakati unataka kitu kwake. Lakini kama saa hiyo yeye mwenyewe hana namna, wewe hutaki kujua, sasa saa hiyo huyo sio brother tena, sio sister tena. Lakini wakati unamhitaji, hi my brother, my sister. Tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi. Verse 3, kwa wenye wamejoin saa hii tunasoma Wagalatia mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Tumefika saa mstari wa 3. Maandiko inaniambia vipi? Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Nitarudia tena. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake mwenyewe. What does that verse mean? Kuna watu ambao wanajiona wao wamefika. Kuna watu ambao wanajiona wanajiweza wenyewe, bila kusahau hakuna binadamu anayejiweza mwenyewe. Ndio maana kuna hospitali, kuna madaktari. Ndio maana kuna sokoni mahali kunauzwa chakula. Ndio maana kuna mtu wa kutengeneza kitanda, kuna mtu wa kutengeneza sufuria, kuna mtu wa kutengeneza nguo, kuna kila namna ya watu. Maana wewe peke yako you cannot do all these things, and you cannot have that knowledge ya kufanya kila kitu wewe mwenyewe. Maana mwanadamu hajiwezi mwenyewe. Yeye akiwa yeye mwenyewe peke yake, yeye sio kitu. Anahitaji society. You need other people. You need doctors to treat you when you are sick. Unahitaji mdosi wako akuandike kazi ndio upate pesa ya kununua chakula, ya kulipa nyumba na kudeal na bills zako. Unahitaji pastor akuhubirie neno wakati uko chini. Unahitaji pastor akuombee. Unahitaji mawaidha kutoka kwa pastor. Haujiwezi peke yako. Ukiwa wewe ni mzee, ukiwa wewe ni kijana, ukiwa wewe ni mzee, ukiwa wewe ni mama, you need a partner. Unahitaji mke, unahitaji mume. Haujiwezi peke yako. Hata kusema mimi nitakaa single mother hivi, mimi nitakaa single father hivi, hapana. Haujiwezi peke yako, wewe peke yako, wewe si kitu. Na kama unaona wewe ni kitu, maandiko inatuambia unajidanganya. Hata ukuwe na milioni ngapi, hiyo nyumba yenye unaishi ndani yenye ulijenga kutumia 50 million, ni wewe ulijenga? No, si wewe ulijenga. Kuna watu ulipea kazi na wakafanya nini? Wakaijenga. You see? So wewe peke yako, wewe sio kitu. Uko na supermarket kwako? Si unaenda kununua chakula kwa supermarket. Je, hiyo supermarket haingekuwa, ungetoa wapi chakula? Kwanza turudi kwa hiyo chakula vizuri. Hiyo chakula ndo ifike hiyo supermarket, kuna mahali inatoka. Sukuma before ifike hapo mahali unaenda kuchukua, kuna mahali inatoka kwa shamba. Mahindi, kuna mahali inatoka wapi? Kuna mahali inatoka kwa shamba. Maharagwe kuna mahali inatoka kwa shamba. Mchele kuna mahali inatoka kwa shamba. Sukari ndio ikuje kuwe manufactured, kuna mahali inatoka kwa shamba. Je, wewe umesimamia hizo vitu zote? No, hausimamii hizo vitu zote. So usijidanganye wewe ni kitu. Wewe sio kitu. Maana you depend on other people. You depend on God. We human beings, we depend on each other. Maana hatuwezi fanya kila kitu. Huwezi tengeneza kiatu, huwezi tengeneza mafuta, huwezi tengeneza hakuna. Kwa hivyo hakuna yule ambaye anajiweza. Kwa hivyo tunanyenyekea sisi wote. Nyenyekea.
Dunia ni mrefu, nyenyekea, maisha ni mrefu, kesho haujui. Gari yako uko nayo hapo, uko nayo hata ni yako umetengeneza. Ni yako umenunua. Sorry, si kutengeneza, umenunua. Ikiharibika si unapeleka kwa mechanic. Huwezi tengeneza wewe mwenyewe. Wewe una gari. Lazima uamke uende pale stage. Utapanda gari, hiyo gari si yako. Je, ingekuwa unajiweza wewe mwenyewe, uachiwe maisha yako peke yako? Kama kwenyu ni Western, unaweza toka hapa mguu mpaka Western? Hauwezi, lazima upande gari. Na hiyo gari ni ya mtu. So umetegemea yule dereva akupeleke mpaka wapi? Hata kama umelipa, akupeleke mpaka nyumbani. So tusijidanganye tunajiweza wenyewe. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe nani, haujiwezi wewe mwenyewe. Haya, tuende mstari wa 4. Maandiko inasema vipi? Tuendelee tu kusonga polepole. I hope kuna mtu pale nyumbani anajifunza jambo kutokana na haya maandiko. Mstari wa 4, maandiko yananiambia hivi: lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. I will repeat verse 4. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe tena wapendwa. Umesikia maandiko yanatuambia vipi? Tujipime ndani yetu sisi wenyewe kwa kazi zetu wenyewe, ndiposa tukapate ile nafsi, tukapate ile chance ya kujisifu. Kuna watu hapa wameandikwa Safaricom, wameandikwa EPZ, wameandikwa wapi, kampuni za cement, wameandikwa katika kampuni tofauti tofauti. Lakini hawa watu wanajisifu sana. Kwa sababu gani? Mshahara ikifika mwisho wa mwezi anapata pale ngiri yake 20, ngiri yake 50, ngiri yake 100. Anajigamba, anajisifu, bali si kwa kazi yake, bali katika kazi ambayo ilibuniwa na mtu mwingine. Ndani yetu kuna zile talent ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Ndani ya maisha yetu sisi wenyewe kuna yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kitu ambacho Mungu anajaribu kutuambia, we should discover our talents and our gifts, ambazo hizo ndio ambazo zinatusaidianga zaidi kufaulu katika maisha, bali si katika zile kazi ambazo tunafanya kujishikilia kimaisha, bali si katika zile shughuli ambazo tunafanya katika kusukuma maisha. We need to discover ni nini Mungu aliweka ndani yetu. Wengine ni wachungaji hawajui, wengine ni wahubiri hawajui, wengine ni waimbaji hawajui, wengine ni madaktari hawajui, wengine ni maloya hawajui, wengine ni mainjinia. They don't know. Lakini unapoomba Mungu anapokufunulia, ukienda kufanya ile kazi yenye Mungu aliweka talent ndani yako, I'm telling you my sister, my brother, without wasting time, you will start growing pole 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 pole. Miaka 10, 15, 20, watu watashangaa. So stop wasting your time. Stop wasting your time pale kujisifu na kakazi umeandikwa pale na bosi wako na kazi ingine unafanyia mtu, lakini ng'ang'ana na ile kitu ambayo Mungu aliweka ndani yako, ainue. Ndiposa hata ukijisifia iko sawa mbele yako na mbele ya Mungu, maana hicho ndicho Mungu alikutuma ukaweze kufanya. Aha. Mstari wa 5 maandiko yanasemaje? Hiyo mstari wa 4 pia kuna mahali imeongelea, kuna kitu sija emphasize hapa.
Wakati unasema wala si kwa mwenzake, inamaanisha wakati unajisifu, jisifie wewe mwenyewe, bali usijisifie kwa mwenzako. Kuna watu wanapenda sifa. Unasikia tu mnatembea na yeye, mnakaa na yeye, unasikia tu we mimi, mimi si mtu wa mchezo. Mimi naweza fanya hii, mimi naweza fanya hii, mimi naweza fanya hii, mimi naweza fanya hii. Anajisifia yeye mwenyewe. Maandiko inatukataza, inasema hiyo sifa tujipatie sisi wenyewe, lakini tusijisifie kwa wenzetu, because it is wrong kujisifia kwa mwenzako, maana Mungu amewapatia tofauti. Wakati unajisifia kwa mwenzako na bado anang'ang'ana na situation yake, unamvunja moyo, unamfanya ajione yeye sio kitu, unam downgrade physically, emotionally, unam downgrade, maana anaona ai, kwa hivyo fulani ako sawa, mimi ndio sijui, mimi ndio niliangukia mkono gani. Hapana, brothers and sisters, tuache kujisifia kwa watu, wacha tujisifie sisi wenyewe na tuache Mungu ama wengine watusifu. Maana mstari wa 5, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Basi ndio hiyo maandiko, watu wanaulizanga hii maandiko inakuanga wapi? Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Inakuanga katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 5. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Yaani kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. We danganywa tu, danganywa na watu. Tuende hivi, tufanye hivi, tuende hivi, tufanye hivi. Lakini consequences, you will deal with them, you and you alone. Wakati utaenda kule, ukwe wewe ni wa kubadilisha wanawake wanaume kama nguo. Umeamua sasa wewe utakuwa brand ambassador wa usherati. Chapa, piga kabisa, lakini ukumbuke wakati utaathirika, utaenda umeze dawa peke yako. Ikiwa ni utashikwa na STIs, utaumwa peke yako, utadungwa shindano peke yako, utameza dawa peke yako. Wakati utaingia kwa kaburi ukiacha watoto wako na familia yako, utazikwa wewe mwenyewe futi 6 peke yako. Hao wenye mlikuwa mnadanganyana na wao, hata maybe wengine hawatakuja matanga yako, na wengine watakuja na watakuwa wa kwanza kukutupia nini? Kukutupia mchanga. Think twice. Wakati unaamua kuwa mwizi, huenda ukaiba miaka 10, miaka 5, miezi 6, lakini wakati utapatikana ama wakati utashikwa katika lile tendo la wizi, you will deal with the consequences, you and you alone, bila mtu mwingine. Utadeal na hiyo situation wewe mwenyewe bila mtu mwingine. Yeah. Kama ni risasi utapigwa, mtakuwa mko wengi, kila mtu atakimbia njia yake. Wewe utapigwa risasi yako peke yako. Hakuna risasi yenye itawaua mkiwa wawili. Hakuna risasi itawajeruhi mkono, mguu ama kichwa mkiwa wawili. Itakuwa ni yako peke yako. So kama ni kukufa, utakufa peke yako. Kama ni kupata majeraha, utapata peke yako. Wakati utashikwa, ukipelekwa jela, utafungwa peke yako. Jaji atakusomea kuita majina yako, kama wewe unaitwa kama mimi, utaambiwa Pastor Frank. Yes, we sentence you to 50 years of jail imprisonment. Ni wewe utasomewa peke yako. Hawatasema juu ulikuwa na fulani. Ni wewe peke yako. Ikiwa wewe ni mtu wa vitina, unatoa maneno huku, kuna hata watu wa vitina kwa familia. Wanatoa maneno huku, wanapeleka huku. Wanatoa kwa baba mkwe, peleka kwa mama mkwe. Wanatoa kwa ndugu, peleka kwa ndugu. Wanatoa kwa dada, napeleka kwa ndugu. Waendelea tu, piga vitina, chapa kabisa. Lakini wakati utapata madhara, ni yako wewe mwenyewe. Wakati utashikwa upigwe, utapigwa peke yako. Wakati wanakijiji watakutandika wamama, utapigwa peke yako. Lakini wale mko mnapiga nao mshene, hakuna mahali wata kujeni tupigwe. Afulani tunapiganga na nyinyi mshene, ngojeni msinipige. Wacha niwaite mtupige pamoja. No, utapata kichapo peke yako. So chochote unafanya ukiwa mwanadamu, wewe fanya tu, wewe fanya tu, wewe fanya tu, lakini consequences ni zako wewe mwenyewe, na mizigo utabeba wewe mwenyewe. So in everything you do, kumbuka there are consequences. Usiangalie tu advantages, angalia disadvantages. What will be the impact to the society? What will be the impact to the family, to my family? What will be the impact to my friends, to people who depend on me? Yes. Ndio maana mi hupenda kusema, fikiria before ufanye kitu. Think twice. Make a decision kama umefikiria ya kutosha. Lakini tusikimbilie tu uamuzi huku na huku kwa sababu tumekasirika, kwa sababu tunataka kulipisha kisasi. Wengine waume zao wako na mipango za kando, wake zao wako na mipango za kando. Kwa hivyo kwa kutaka kulipisha, nao wanatafuta mipango ya kando. Ni sawa, atajua uko na mpango wa kando, atakasirika. Lakini what are the consequences of you having that mpango? What are the consequences? Fikiria sana. Ukipata ugonjwa, huyo mwenye ni mpango wako wa kando, ako na mpango wake mwingine wa kando. Wakati utakuja kuuawa huko. Let us think. Let us think. Usifanye kitu ukifikiria unataka kuumiza Pastor Frank. Usifanye kitu ukifikiria unataka kuumiza mama yako, baba yako, ndugu yako, dada yako, rafiki yako. Fikiria kwanza, hiki kitu chenye nataka kufanya, madhara yake yatakuwa yapi? Ndiposa ufanye. Because ukifanya, ushafanya. Hakuna kurudi nyuma, lazima utapatana na zile consequences. Lakini ukifikiria before ufanye, wewe ukasema, wacha tu niache kwa sababu najua nitakuwa yes, nimetimiza yale nilikuwa nataka, lakini nitakuwa na consequences 1, 2, 3. Twende mstari wa 6. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake. Mkufunzi ni mwalimu. Mkufunzi ni mwalimu. Kwa hivyo inasema in short, mwanafunzi amshirikishe mwalimu wake katika mema yake yote. Kwa hivyo before ufanye jambo lolote lile, seek advice, seek the word of knowledge, seek the word of wisdom from appropriate people. Kabla ufanye kitu, uliza. Uliza, nataka nifanye hili jambo. Je, hili jambo linastahili kufanywa venye nataka kulifanya? Fikiria kwanza. Think. Usifanye tu jambo kwa sababu wewe unataka kufanya. Kabla ufanye, fikiria, hili jambo ambalo nalifanya, nimeulizia ushauri? Maana some of us we don't have that knowledge, na hatuwezi jua kila kitu. Uko na spiritual father ama mother, uko na baba yako, uko na mama yako ambaye ana hekima, Uliza. Kuuliza sio nini? Kuuliza sio ujinga. Kuuliza sio ujinga. Ask. Uliza mama yako kama unajua atakupatia ushauri unaostahili. Uliza baba yako. Uliza your spiritual mother ama father. Lakini usikurupuke na mambo. Alafu wakati madhara yanatokea unaanza kukimbia huku na huku. Wazazi wanakuuliza, ulifanya lini? Mbona hukuuliza? Pastor wako ako hapo. Ulifanya lini hii? Shirikisha watu ambao wanastahili katika mambo yako. Na don't shirikisha the wrong people. Wacha kushirikisha marafiki zako wenye mnafanyanga nao vitu mbaya. Wacha kuuliza advice kwa watu ambao unajua hao hawawezi kujenga, hata wewe uko afadhali kualiko, hao wamebomoka kabisa. Don't ask advice from such people. Look for the right people to ask. Na kabla ufanye jambo, uliza. Uliza wale ambao wamebarikiwa na hekima wa kushauri jinsi inavyostahili. Na ukienda katika hiyo njia, itakuwa ni ngumu we kujipata katika dhambi. Itakuwa ni ngumu we kujipata katika makosa. Maana you are following the right channel. You are dealing with the right people. Maana ukiulizia jambo na uadvisiwe vizuri, kutakuwa na shida kweli? Hakutakuwa na shida. Na utajipata katika situation ambayo unauliza maswali hata hujui. Wewe utajipata kwa situation ambayo uko kwa shida, maana you did the right thing, not only because you knew, but you were advised right. Uko pale na ndugu, ni mkubwa wako, anajua mengi. Wewe unataka kununua gari, unasema sitaambia ndugu yangu, si hata yeye hakuniambia, naenda kununua mimi mwenyewe. Utauziwa huko gari fake, utauziwa huko kitu ikuje kusumbue. Uliza huyo ndugu yako mwenye anajua mambo ya gari, muulize, endeni na yeye atakwambia, ndugu yangu hii iko sawa, hii haiko sawa. Haujui mambo ya shamba, unataka kununua shamba, enda uliza watu wanajua mambo ya nini, mambo ya shamba. Wacha kujipeleka huko, utauziwa shamba imeuziwa watu 10, imeuziwa watu 5. Ukue pesa yako imepotea, umeanza tena kukesi huko kwa koti. Lakini ungeuliza the right people, wangekuambia tunafanyanga hivi ndio tujue kama hii shamba ni ina watu. We follow this procedure. Ask. Kuuliza si ujinga. Uliza. Mimi ukiniuliza jambo nakwambianga hii najua, fanya hivi. Lakini ile sijui nakwambia tu, my brother, my sister, enyewe hii yenye umeniuliza sina hiyo ufahamu wa hilo jambo. So naliacha vile liko, na anakuambia maybe nitaomba Mungu anipatie ufafanuzi je hilo jambo na tutajua vile tutafanya. So uliza, shirikisha watu ambao wanastahili kushirikishwa katika jambo lako, na Mungu atakuinua, na Mungu atakubariki, na utaona ukienda katika njia ambazo hazifai. Aya, mstari wa 7, maandiko yanasema vipi? Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hakuna haja ya kurudia hiyo mstari. You cannot fool God. You can fool your friends. You can fool your family. You can fool your fellow employees. But you cannot fool God. Upandacho ndicho utakachovuna. Wewe uliye kanisani, unayevaa ngozi ya kondoo na we ni mbwa mwitu. Ukiwa pale nje unawararua kuwararua. Ukikuja kanisani wewe ni kondoo unakula nyasi. Pale nje unakula nyama. Wewe endelea tu. Lakini hiyo mbwa mwitu unapanda ndani yako ndio utavuna.
Lakini hii kondoo unatuonyesha hauwezi vuna hiyo. Wewe endelea tu kufanya mambo mabaya. Unaona hakuna mtu anakuuliza, unaona hakuna kitu inakufanyikianga, unasema we mimi nakuwa na bahati, nafanyanga tu hivi vitu lakini hazijawahi backfire. Continue. Wewe endelea tu. Mimi huwa na sneak na kuja kazi late. Continue sneaking. Sneak, kuja, kuja, kuja. Siku moja hivi tapatikana, tafutwa kazi. Kuja hapa kwenye Pastor Frank, akiniombea wamenionea, wamenifuta kazi. Umevuna matendo yako. Yes, umevuna. Utavuna. So chochote unafanya kibaya, we jua utavuna. Gonganisha tu watu, gonganisha kabisa. Fitini watu, sengenya watu, ongelea watu vibaya. Your day will come. My sister, my brother, you will reap whatever you sow. Yes. You unaweza kosa kulipa wewe, but your children will pay. Wewe hapo mama kambo, tesa watoto wa wenyewe, tesa kabisa. Unaona kupiga, piga, piga chakula nyima. Lakini sahau uko na watoto, wataolewa, wataoa. Mambo itafanyika kule, watoto wa watoto wako watateswa. Mahali popote utakuwa utasikia uchungu vile hawa watoto ambao unatesa sahi wanateswa. Wewe fanya tu. Wachungaji, naongea na nyinyi, ndio hawa sisi. Tufanye yale Mungu ambaye ametuita tufanye, lakini tukienda kinyume haina shida. Tuende kinyume kabisa. Tuende kinyume hata tusiaiacha, tuendelee, tuendelee. Lakini tutavuna chochote ambacho tulipanda. Yes. It is as simple as that. You reap, you sow. Yeah. Wewe jaji, wewe. Wewe jaji. Wewe ndio naongelesha. Wewe mwenye umekaa hapo kwa hiyo koti. Ehe. Unajua tumepewa ongo upoteze file. Unajua umepewa ongo utoe uamuzi ambao haufai. Toa, kula milioni zako 20, kula milioni yako 1, kula elfu yako 100. Lakini a day will come, you will pay. Kwa hao watu walidhulumiwa wakakuja kutafuta haki ukawanyima, hata wewe utanyimwa haki siku moja. Your children will be denied. Yes. Si mchezo. Watanyimwa haki yao. Justice. Kataza watu kabisa hawapati justice. Wakati wako itafika, mtoto wako hatapata hiyo justice. Utasikia vipi? Utasikia vibaya sana. Na utakuwa unalipa. So Mungu hadhihakiwi. Usiaifanya kitu kama hiyo Mungu maybe. Panda tu. Panda, wewe enda kwa shamba panda maharagwe. Hakuna kuvuna mahindi, ni maharagwe utavuna, ndugu yangu, dada yangu. Panda mahindi, unavuna mahindi. Yeah. So be careful. Let us be careful as human beings in whatever we do. Because whatever you do now, it is what will determine your future. It is what will determine how your future will be. So, ukifanya vitu vya upumbavu saa hii, vitu vya kijinga, maisha yako mbele hayatakuwa mazuri. Maana huo ndio msingi ambao uliweka. Maana maandiko yanatuambia tumnyooshe mtoto akiwa mchanga, tusimnyime kiboko. Yes. Sasa ile anasema Mkunje samaki angali mbichi. Yeah. Lakini tu wewe kaa tu, wewe angalia tu mambo ikisonga, angalia tu, angalia tu. Lakini siku ikifika, nobody will be there for you. Ni wewe na wewe mwenyewe. Nitamalizia katika mstari wa 10. Nitasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafsi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kutenda mema. Tutende mema. Tusichoke. Maana tunapotenda mema tutavuna nini? Tutavuna yale mema kwa muda. Uende ukafanya ukasaidia mtu saa hii, hautaona benefit, lakini wakati wako wa shida ikifika, kuna mtu atakuja kukusaidia. So haya maandiko yetu ya leo tutaendelea nayo part 2. Naweza endeleza Jumapili ijayo ama during the week, the course of the week. Tuendelee kuyachambua kuanzia hapo, maana muda umeenda na tumejifunza jambo. Maana nikifundisha sana pia tutachanganyikiwa, tutaelewa. Lakini kwa hayo ambayo tumeyapata leo, naomba tuyatilie maanani, na Mungu anaenda kubadilisha maisha yetu. Mungu anaenda kujenga maisha yetu. Mungu anaenda kutuinua. Haijalishi you are in which situation. Haijalishi wewe ni mama, wewe ni msichana, wewe ni kijana, haijalishi wewe ni nani. Lakini wakati wako ukifika, utamuona Mungu. Wakati wako ukifika, utabarikiwa. Utaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. So it doesn't matter. What matters is, are you doing the right thing? Are you following the right path? Are you looking for advice from the right people? And if you are doing all those things right, then ngojea Mungu. Mungu atakuja na atasimama na wewe na atatenda jambo juu ya maisha yako ambalo wanadamu watashangaa. So kwa hayo machache, naomba Mungu awabariki sana. Mungu awalinde, awaongoze katika hii wiki mzima ambayo tunaenda kuanza kuanzia siku ya leo. Mungu awalinde na hii message iwaongoze katika hii wiki, na tubadilike, tuendelee kusonga karibu na Mungu bali si kusonga mbali na Mungu. So theme yetu ni kusonga karibu na Mungu, lakini si kusonga mbali na Mungu. So Mungu awabariki sana kwa wale wote ambao wamenisikia na akazidi kuwaongoza. Na kwa wale ambao wangependa kutusupport, tuko hapa Kitengela, tuko tu hapa Kitengela. Kanisa letu linaitwa New Grace Prayer Center and Church, na mimi ndio msimamizi na mwanzilishi wa hilo kanisa. Kwa wale ambao wangependa kunipigia simu, kunipata kwa maombi, kwa ushauri na kwa jambo lolote lile, kwa unabii, nambari yangu ya simu ni 0719 800 478, 0719 800 478. Namba ndio hiyo, nitafute nikusaidie kadri ya uwezo ambao Mungu alinipatia, na tuone kazi ya Mungu ikitendeka, na mtabarikiwa sana na utainuliwa. Kwa wale ambao waja subscribe kwa channel yetu, tungependa muweze kusubscribe, at least to subscribers, list ya subscribers ipande, Channel yetu at least grow na injili iendelee kuenea na kusaidia hata watu wengi. So kwa hayo machache, naomba Mungu awabariki sana na akazidi kuwainua. Shalom, shalom, shalom. Hadi tutakapopatana tena wakati mwingine katika mafundisho. Amina.
Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo. You are the God of power.